Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana Kibwana, matokeo umefanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya mtani wako Simba Sports Club.
Ndio.
Unajisikiaje?
Kwanza tunajisikia faraja na tunamshukuru Mungu kwa hichi ambacho ametupatia. Yes.
Ilikuwa rahisi kiasi hivyo?
Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi hasa unajua mpira mara nyingi huwa una historia na wachezaji wanajua historia hasa Yanga anapokutana na Simba, matokeo yanakuwaje na wao wanataka wapate matokeo mazuri. Kwa hiyo kama mlivyoona first half walikuwa na pressure kubwa sana, na yote ni kwa sababu ya kuhakikisha kwamba hawapotezi mechi. Wamekuwa bora tangia raundi ya pili imeanza na leo walitaka kuonyesha kwamba wao ni bora, lakini nadhani second half mwalimu aliongea nao, mmeona wameingia wako calm, na Mwenyezi Mungu alitujalia tukapata goli mpaka tumemaliza, sisi ndio washindi.
Kwenye dabi ya
Mlitoka kwenye michuano ya Samia Cup mkiwa mabingwa, mnarejea mchezo wa kwanza ni dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba Queens ambayo pia ni timu bora, mnapata ushindi.
Yes.
Kipi hasa mlizungumza na wachezaji mara fainali ile kuisha na kuchukua kombe?
Nafikiri tuliongea nao kama vitu vitatu. Tuliwaambia mechi ya Yanga na Simba kwanza ni mechi ya heshima. Ni mechi ya heshima kwa viongozi wetu, ni mechi ya heshima kwa klabu yetu na ni mechi ya heshima kwa wao wenyewe. Na kitu cha pili tukawaambia ni lazima tuhakikishe kwamba tunatoa faraja, tunawaleta wapenzi wetu ambao mara nyingi tulikuwa tuna changamoto nao katika kubondi. Wao wanaonekana kama imani yao ilikuwa ndogo kwetu, lakini we have to prove to them kwamba we are good and we are ready for competing any team. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sababu moja ya pili. Lakini sababu ya tatu tuliwaambia kwamba tunahitaji kuwa na consistency katika mechi zetu. Tumeshaanza raundi ya pili, hatukupoteza mechi. Hivi ndio tunavyotakiwa kwenda kumaliza ligi yetu. It doesn't matter nafasi gani tutakuwa. Kwa hiyo nafikiri hiyo iliwajenga na walielewa nini inamaanisha.
hii inatoa
Binafsi usajili huu unakuwa ni faraja kiasi gani? Kwa sababu umefanya usajili kwenye timu zaidi ya misimu miwili, usajili kama haulipi. Sasa hivi mnapata kombe la Samia Cup, nakuja mnawafunga wapinzani wenu Simba. Ni faraja kiasi gani kwako binafsi kama kiongozi kupata timu ambayo inakupa matumaini na inakupa ushindi?
Mimi nitasema kwangu binafsi ni faraja kubwa sana. Ni faraja kubwa sana, siwezi nikaielezea kwa kiasi gani. Lakini vile vile niseme ni faraja kwa viongozi wangu. Viongozi wangu wamekuwa mara nyingi wakiniamini. Inafika wakati unataka kukata tamaa, lakini wanasema hapana, mpira taratibu, sisi tunakuamini wewe, endelea, tuambie chochote tutakufanyia. Kwa tumekwenda hivyo. Mwisho wa siku ukitokea kitu kama hichi, wewe unapata faraja na unaona kwamba kumbe ninakwenda katika right direction.
Bwana, inatoa ishara gani kwenye dabi tatu za mwisho mmeshinda dabi mbili? Hii manake inamaanisha nini? Inatoa ishara gani kwa Young Princess?
Mimi nasema kwa tunapoelekea, tunaenda kubadilisha ile mindset za watu katika matokeo yanapokuwa baina ya Yanga na Simba. Na nadhani huo ndio utakuwa mwendelezo. Edna ni kocha msikivu, Edna ni mama kwa wale watoto. Ukiongea naye na yeye akienda kuongea na wale wachezaji, wanajua nini ni mipango gani wanatengeneza. Yes.
Kulikuwa na bonus yoyote? Manake watu leo tunaona.
Yes, inapokuwa kuna derby lazima kuwe kuna bonus. Na wachezaji na wanajua kwamba walipigania damu na jasho kwa sababu kulikuwa kuna kitu wanapata zaidi. Lakini siwezi kusema ni kiasi gani. Yes. Asante sana.